Hi guys, I hope mnaendelea vizuri. It's your girl CEO Emma. Mimi naendelea fiti. And nimekuja tena manze. Lakini before sijaendelea sana, kama wewe ni subscriber wangu, shukran sana by the way kwa kutune in. Kama wewe ni mgeni, tafadhali reconsider to subscribe. Tuko road to 20K na naona tunaendelea fiti, tunaendelea tu poa. I love vile naona. So guys, bado tuko kwa ile kesi ya Maggy. So we decided to carry on the investigation. Kama vile mmeona jana usiku tulimanage kufuata hiki kidada kiake.
Unaniitaje dada wewe?
Mshauri.
Unaniitaje kidada?
Cheka, nyamaza hapo bana.
Unaniitaje kidada wewe?
Ona nitakuitania hapa, utapiga je unashinda hapa sijui unaniambia sijui nakuitia wanaume, utapigwa.
Aje sasa wewe una huruma, una huruma. Wewe mwanamke uko na roho gani mpaka uniachia wanaume watatu wananipiga?
Wewe uko na huruma.
Aje sasa?
Uko na huruma.
Ona vile nimepigwa.
So hata hawajakupiga usikii.
Ona vile nimepigwa. Wewe ni mwanamke wa aina gani wewe?
Hata hawajakupiga, mimi hata naweza kuwekelea vibaya.
Hebu kuwa na huruma. Hmm?
Ona guys, gaidi tulimshika jana usiku.
Hata huwa wanasema penda adui yako kama vile unavyojipenda.
Mimi nikupende adui.
Nipende. Eh, si hivyo ndio imeandikwa, nipende.
Tunatumianga Biblia vibaya.
Mm?
Anyway, hebu guys tusikize vile huu mama anataka kusema.
Nipende. Mm? Una roho ya utu wewe, una roho ya utu.
Ako hapa, tulimkamata jana usiku vile mliona, nikamwacha.
Unaniwekeaje wanaume watatu wananipiga usiku mzima? Ona, ona vile nakaa. Ona.
Nikamwacha akapigwa ndo aweze kuongea. Juu alikataa kuongea usiku.
Hebu wewe ishia.
Nikakuja 6 akakataa kuongea, nikamwacha, nikawaachia.
Ishia, we ishia. Msiniambie.
Nikikuacha hapo najua watakutandika by the way.
Watanitandika aje na already usiku mzima ona vile wamenifanya.
Alafu usikize sasa.
Ona vile nimetandikwa.
Cheki cameraman.
Ona.
Hebu mulika huku guys. Hebu msubscribe, like na mshare.
Ona vile nimepigwa, ona vile nimepigwa, ona usiku mzima.
Hakuna kitu unaniambia usikii.
Wewe ni mwanamke aina gani? Kwani una roho wewe? Roho ya utu ndio una wewe?
Wewe ndio uko nayo.
Eh? Huwa wanasema penda adui yako kama vile unavyojipenda. Mbona usinipende nami adui yako? Hmm?
Hey, uko na shida mingi walai.
Ona vile nimepigwa.
Nakaa fit black eye.
Mwanamke mwenzangu.
Hebu umewamulikia vizuri cameraman.
Eh?
Wanaona vizuri black eye.
Ona ni sawa tu. Hmm?
Mwanamke.
Mwanamke mwenzangu.
Kwa hivyo nataka nifanyie aje?
Nipende hata kama mimi ni adui yako, ni ona vile nimepigwa.
Nilie.
Wanaume watatu.
Kwa nini Masai mlimpiga?
Hmm?
Mlimpiga kwa
Wanaume watatu. Una huruma wewe mwanamke?
Cheki, cheki, huruma ni estate. Acha hata nikae hapa na wewe.
Hapana. Mm-mm.
Huruma ni estate usikii. Hakuna kitu unaweza niambia.
Inafaa ukuwe na roho ya huruma wewe mwanamke.
Uko nayo?
Eh, ninayo.
Sawa, haina shida.
Sahi mimi ni adui yako, lakini wewe nao ukija kufanya chochote, ukiwa adui yangu bado nitakusaidia.
Utanisaidia.
Nitakusaidia tena vizuri sana. Ona vile nimepigwa. Nione vile nimepigwa the whole night. Napigwa na wanaume watatu. Na uko tu hapo tu.
Sasa unaambiwa ongea, confess, ongea, sema what is going on, utaki. What do you expect us to do?
Naongea nini? Hakuna kitu yenye naongea hapo. Ni nini naongea?
Utapiga.
Hakuna, mimi utaniletea na utanizushia.
Imagine utapigwa.
Hakuna kitu yenye naongea, hakuna.
So mpaka sasa hutaki kuongea.
Siongei, hakuna kitu naongea.
Auongei.
Hakuna, naongea nini?
Cheki, mimi nataka uniambie.
Mimi utanisumbua.
Mimi nataka uniambie ni nini yenye ilikuwa inaendelea, ni nini inaendelea kwa familia yako? That is what I know.
Hakuna. Hakuna, it's none of your business.
Bana, tulikusikia jana usiku.
Hakuna.
So mpaka uconfess, imagine utakaa hapa sijui mpaka lini.
Hakuna. Ni sawa, wacha nikae, haina shida.
Yaani hata hujamiss bwana yako at least hata tuongee tu.
Nimemiss, sasa nitafanyaje? Nimemiss.
Si unaona ukishatuambia kila kitu, wewe tunakuachilia unaenda zako.
Nawaambia aje, aje sasa. Hmm?
Mimi nataka kujua.
Ungekuwa na roho ya utu, ungenitetea wakati nimepigwa usiku mzima.
Mimi mwenyewe nilijaribu kukuongelesha, nikajaribu kuongelesha, nikakwambia, watu.
Hmm? Ungekuja unitetee nisipigwe nao wanaume. Wanaume watatu wakianza kukupiga. Ona vile, we ona, nione.
Si unakaa vizuri.
Nakaa vizuri.
Unakaa uko na black eye, uko na pink cheek.
Mm. Ni sawa, haina shida. Aliye juu mngoje chini. Sasa wewe nakungoja chini.
Nani huyo?
Wewe nakungoja chini.
Anyway, unaweza tuliza hizo mahasira zako. By the way, acha nikwambie, until uongee na mimi, until utuambie what exactly is going on, utaishi hapa.
Usiniambie. Ni sawa, haina shida.
Unajua hata kachai, hata chakula hujakula.
Na najua hivyo.
Wallahi na ni saa 5. Guys, ni saa 5 ya asubuhi.
Najua hivyo. Ndio kwa maana nakwambia una roho ya utu, huna. Mimi ni mwanamke mwenzako.
Wewe ukitaka kukufia hapa, yeye kufa.
Lakini huna. Hadi unaniwekea wanaume watatu waje wanipige.
Au hata ni wazuri.
Ona vile nakaa, nione.
Mimi ningekuonyesha kuvunja hizi miguu, unafikiria mimi ndo mzuri?
Ndio kwa maana nakwambia huna huruma kabisa.
Unafikiria mimi ndo mzuri?
Huna. Usinizushie na usiniambie.
So umesema uongee.
Mimi siongei. Naongea nini?
Sasa sikia. Mimi nataka tu kitu moja, nataka tu information. Then I let you go. Sawa?
Information gani?
Sawa.
Umejiuliza tangu nitoke hapa 6, nimekuwa wapi ati nimerudi sai? Umejiuliza?
Mimi sijui, si umekuwa tu hapa nikipigwa, si umekuwa nao wanaume wako wakinipiga.
Haya, sasa acha nikwambie kitu moja. Mimi until uongee na mimi wale utapigwa, yani kama unaona hata kama hii ni nywele kukunyoa. Usikii takatakatwa yote.
Ndio kwa maana nakwambia una roho ya utu.
Mi sinaga utu by the way.
Una Penda adui yako vile unavyojipenda we mwenyewe.
When it comes to justice.
Aliye juu mngoje chini. Sasa we nakungojea chini.
Ah, sawa, wewe uliteremka kitambo.
Nakungoja.
Yaani hata hujamiss bwana wako. Yaani unajua mimi ningekuwa nimeolewa saa hii hata ningekuwa nishapatia na ile kitu yenye wanataka. Mimi niende kwa bwana wangu tu mapema, niende tu tene.
Ni sawa, haina shida. Ni sawa. Ni sawa, hakuna kitu yenye nakwambia hapo.
Hujamiss hata mtoi.
Hakuna. Mtoto wangu nimemiss.
Sasa unaona.
Nimemiss mtoto wangu sana.
Alafu unanyamaza hivi unafikiria.
Lakini nafurahia kuna mahali penye nimemweka ako safe.
Wapi hapo?
Kuna mama fulani nimemweka ako sawa. Sasa unacheka nini?
Unajua
Ni nini umekuja kujichekesha hapa? Una akili mzuri kweli wewe?
Unajua nakuhurumia.
Unanihurumia na nini?
Unaongea kuhusu kale kasichana kako keupe.
Eh, kale katoto kangu kale. Ehe, eh.
Aha.
Nimekaeka safe.
Umekaweka safe. Nimejua aje mtoto wako ni mweupe?
So unamuona?
Namuona wapi?
Huwa unamuona kwa hiyo barabara ama humuoni?
Acha nikwambie by the way. Huyu mwenye unasema mtoto wako sijui unampenda sana, sijui umeweka mahali safe. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya asubuhi. Sawa. It's either uongee nipate Maggy mahali penye yako, kama si hivyo unaona hata huyo wako. Eh? Hata sitaki ona, hata sitaki kujua ile kitu yenye tutamfanyia.
Ongea haraka, unaniwestia time.
So it's either uongee ama unyamaze. Hata huyo mama mwenye unasema sijui ulienda ukaachia mtoto.
Mtamfanyia, mtamfanyia, mtamfanyia nini?
Tulishachukua mtoto na hata huyo mama mwenyewe tutamleta hapa. Pia yani tutaweka hapo yeye kwa
Mshachukua mtoto wangu na hiyo ndio roho yangu.
basi umebaki bila roho.
Ah, wacha ni confess.
Tutakaua by the way. Ona. Usipo provide Maggy na usiposema kitu yenye inaendelea.
Ah, wacha niseme ukweli.
Wewe ukae tu ukijua hivyo. Ni roho yangu. Tabaki hivyo bila roho.
Lakini inafaa ukuwe na roho ya utu.
Roho gani? Wewe mbona hauna?
Wewe mwanamke unaniudhi.
Sister yako ako wapi?
Yaani unaniudhi wewe.
Wewe usika. Harakisha, unaniwestia time.
Angalau ungejua vile unaniudhi.
Unajua hata sijui kama kamekula lunch. Harakisha niende nikakapikia lunch.
Sasa hiyo mpango hiyo yenye inafanyika hiyo, hata sijui hiki kisichana ni kwa nini kinaongea. Sasa mimba nne kutoa kwani ni kitu ya kuambia mtu? Na sisi mimi mwenye nimetoa mimba mingi hata nikisema huko nje watu wanaweza shtuka. Mimba nne ni kitu ya kuambia mtu? Nne tu. Four.
Hata mimi ndo nashangaa.
Four. Hata kana adabu ako kazi.
Kumbe hata ni nne tu.
Ni nne tu. Na mimi mwenye nimetoa mingi utafanya. Nikijaribu kuambia watu yenye nimetoa, hata utashtuka.
Hebu niambie nishtuke wala usikii. Hebu niambie ushtuke. Kumbe hata wewe umetoa toa.
Tena sana. Tena sana. After kuzaa mtoto wangu for 3 years,
Okay, ngoja. So iko na maana I was not wrong.
mimi ndo nilianza.
So iko na maana unajua kila kitu.
Sasa ni ile, okay, wacha ni confess juu mtoto wangu.
Okay, so now nataka nipeleke step by step. Ni nini yenye inafanya mnatoa mimba?
Okay, ilikuwa hivi. Sisi hapo maisha yetu ya nyuma haikuwa ile maisha ya pesa, ilikuwa maisha ya fukara. So wakati nilioleka kwa huu bwanangu, after 3 years nikazaa mtoto wangu. Then after kuzaa huyo mtoto sasa yuko na miaka 3 na miezi 9, miaka 2 mbele yake ilikuwa nikishika mimba inatoka, nikishika mimba na abort, nikishika mimba na abort. Na hiyo padi ya mwisho bwanangu alikuwa anaichukua naipeleka mahali anatengeneza pesa, ndio kwa maana tumetajirika, tumefikia hapa. So ilifika mahali mimi mimba siwezi shika.
Ngoja, tuache kukimbiza syllabus. Unakimbiza tupeleke pole pole. So wewe na bwana yako ndio mumekuanga na hizi mambo za kutoa mimba.
Hey, hata unanisumbua, shavu inaniuma.
So wewe ndio ulianza.
Uso, mi ndo nilianza.
Wewe ndio ulianza. Nani alikuja na hii idea ya kutoa mimba?
Ni bwanangu.
Alitoa hiyo idea wapi yeye?
Kuna mahali penye alienda akaambiwa ukitaka kuwa tajiri lazima ulete padi ya bibi yako ya mwisho mwisho.
Padi ya mwisho mwisho. Ya periods ama ya mimba.
Ya mimba ya mwisho.
So mtu apate mimba, alafu aende atoe. Alafu akishatoa ile padi ya mwisho.
Hiyo damu na hiyo nyama.
So ulikuwa unatoa, aha.
Alafu nampatia anapeleka.
Anaenda anapeleka.
Anaenda anapeleka.
Aha. Ulitoa mimba kama ngapi hivi wewe?
Tukapata pesa. Nimetoa mingi.
Nimetoa almost 14.
Na sasa unaweza pata mimba hapo penye uko?
Saa hii hata siwezi. Ndio kwa maana nilileta dadangu. Saa hii siwezi.
Okay, nipeleke pole pole. Uliniambia ulienda ukachukua dadako ukamleta ndio asome, umpeleke shule, aende asome. Si ndio kitu ulikuwa umeniambia at first?
Yeah.
Ehe. Sasa hii ingine yenye unasema hapa ni nini? So nataka uniambie ukweli.
Hiyo ndio ukweli yenye iko.
Ukweli gani?
Tulimleta aendelee kusoma huku akishika mimba ya bwanangu, akitoa mimba ikitoka tunachukua hiyo padi ya mwisho tunapeleka, tunaenda tunapata pesa.
Yaani wewe mwanamke nikuulize aje? Yaani wewe ni wazimu wewe.
Wewe unanishika aje? Unanishika aje hata kama ni miguu?
Yaani wewe ni wazimu, unatumia aje sister yako?
Unanishika aje? Unanishika aje?
Ona unanigonga gonga aje wewe wazimu?
Wewe, achana na mimi.
Hebu kwanza ongea haraka haraka, hata ni vile tu nakuhurumia.
Naongea nini na nishamaliza.
Harakisha. Hujamaliza.
Nimemaliza.
Hujamaliza, nitaua mtoto wako usikii.
Sasa yeye ndio tukaanza padi yake ya mwisho mwisho ndio tunapeleka mpaka saa hii. Saa hii ametoa 4.
Na yeye mwenyewe anajuanga kitu yenye anafanyanga ama mlimuweka mapepo?
Yeye ajui, yeye ajui.
So wewe unajua. Wewe na mama yako.
Mimi na bwana na bwanangu.
Nyi wawili mnajua. Lina kimenigonga usikii. Wewe na
Pole.
Ih, kumbe bado uko na utu unaambia mtu pole. Wewe si mnyama hivyo vyote hata kama nakuona hivyo.
Mimi si mnyama.
Ona, tuachane na hiyo story.
Naumia shavu.
Unataka aje painkiller?
Shavu inaniuma.
Unataka painkiller?
Munifungue tu hapa angalau hata niende nikapumzike mahali.
Hakuna mahali unaenda. Hatujamalizana by the way.
Sasa nishakwambia ukweli.
Hakuna ukweli umeniambia. Mama yako niliambiwa, sister yako alisema mama yako anajua. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Mbona ufanyie sister yako hivyo?
Juu nitajirike, tutajirike tukuwe na pesa. Hiyo pesa yenye bado tunapata kupitia yeye ndio bado inamsomesha. Ndio bado inamvisha, ndio bado inamkulisha.
Na unajua unaumiza sister yako?
Naelewa.
Bwanako mwenyewe ako wapi sahi?
Alisafiri kidogo hayuko.
Okay, dadako na yeye mwenyewe ako wapi?
Hata sijui penye yako.
Uko sure hujui mahali penye yako?
Sijui.
Ukifinywa vizuri, uko sure utasema mahali penye yako?
Sijui mahali penye yako. Sijui.
Utajua tu.
Sijui mahali penye yako.
Imagine utajua. Utajua tu.
Huo ndio ukweli wangu, sijui penye yako.
Ona, tuache kubeba na ujinga by the way. Mimi najua unajua.
Maybe niulize bwanangu mahali penye anajua penye yako, but mimi sijui. Sijui penye yako.
Okay, naweza pata aje sister yako basi? Niambie tu mahali penye yako. Ukiniambia place yenye yako mimi nitakuachilia uende. Nitakupatia hata mtoto wako wewe uende. Niwaachilie tu nyi muende.
Ako kwa mama fulani nilimweka huko.
Sister yako. So hata unajua mahali penye yako.
Najua mahali penye yako.
So mimi ukinipatia directions za mahali penye yako, niende nimpate. Mimi naweza kuachilia uende mahali unataka kuenda. Na nikupatie hata mtoto wako. So mimi ile kitu yenye tu nataka ni unipatie tu, nipatie tu dada yako. Mimi hata sitaki mambo mob usikii.
Sawa sawa. Lakini sasa dadangu vile unamchukua hivyo tutatajirika aje na sisi?
Sasa hujachoka, ile pesa yenye mmesave mtatumia hiyo.
Okay, sawa.
Na sasa niulize, pa mimba mnapeangwa pesa kama ngapi? Unajua kuna vile naweza change mind niseme tuungane hivi. Hata nikufungue tu saa hii na nikuachilie utoroke.
Ni pesa mingi, hiyo naye bwana hajawahi niambia, lakini ni pesa mingi.
Kama ngapi hivi? Kama ngapi hivi?
Tuseme inafika sijui hapo, hajawahi nielezea lakini ni pesa mingi.
Okay. So mko na plan sister yako awatolee mimba kama ngapi hivi? Unajua akajaza.
Akajaza.
Sasa kutaenda aje?
Sasa sisi aim yake tulikuwa tunataka azidi kutoa mpaka vile atakosa, hata akijaribu hashiki mimba.
Na wewe unakubali aje bwana yako alale na sister yako kitanda kimoja? Unashare aje bwana na sister yako? Na uko very comfortable hata ukiisema hivyo. You have destroyed the life of that girl. Mimba nne si mchezo. Na wewe unasema umetoa mingi, so nateta ati kamesema.
Nimetoa mingi. Sasa hiyo mimba 4 si kitu. Hiyo si kitu. Hiyo si kitu. Si kitu hiyo.
Okay, sasa mtu ukiweza sikia kako katoto kako nimeenda nikakalaza na mtu, unaweza sikia aje?
Nitasikia uchungu.
Na wewe mwenye ni dada yako, mbona usisikie uchungu? Kwa nini kwanza, nani alileta hiyo idea ya kuendea sister yako?
Ni bwanangu.
Na kwa nini uliungana na yeye?
Juu tulikuwa tunatafuta pesa.
Okay. We pesa yenyewe inakusaidianga aje wewe? Kiwewe sasa, achana mambo ya bwana. Juu number one, mimba ni zenyu, wewe na sister yako.
Mm. Mm.
Hakuna mimba ya bwana yako iko hapo.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Pesa hujui hata anapeangwa pesa ngapi.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Huo ni bwana yako anakutumia vibaya. Eh? We pesa hiyo yenye anapeangwa inakusaidianga aje?
Hakuna, hainisaidii chochote.
Kazi ni kukula tu, kukunywa
Mm.
na kulala.
Mm. Bora ukule ushibe ulale.
Hiyo ndo kazi yako.
Mm.
Na kukalisha sister yako apatange tu mimba.
Mm.
Hiyo ndo kitu ya maana yenye unafanya sasa na bwana yako.
Mm.
Ay, hata nakuhurumia usikii. Hey, guys, hii ni maajabu. Pesa, okay. Unakuanga na gari?
Gari. Gari nilikuwa nayo lakini niliuza.
Kwa nini uliuza?
Ilifika mahali hatuna pesa ile wakati yenye kizazi changu sikuwa napata mimba. Ikabidi nimeuza gari tuweze kupata pesa lakini haikututosha. Ndio bwanangu akasema nilete sister yangu.
So sasa hiyo hauna gari.
Saa hii sina gari.
So hata after kupatiana sister yako, after yeye kutoa mimba 4, pesa haijatosha ya kubuy gari.
Mm. Bado pesa haijatosha. Lazima atoe karibu 10 hivi ndio pesa itoshe ya gari.
Gari moja.
Mm.
Gari ya milioni ngapi hiyo?
Sasa siwezi jua hapo. Juu si mimi ndio naenda kununua hiyo gari.
So nani anaendanga kununua gari?
Ni bwanangu.
So bwanako ndo unajua mahali anaendanga kupeleka hiyo pad?
Hata sijui, sijaijua.
So hujui ni wapi?
Mm.
Hujui anapeangwa pesa ngapi?
Mm.
Vitu zikienda kununuliwa hujui?
Sijui.
Mmenunua pengine shamba?
Shamba naye tumenunua.
Unajua ilinunuliwa pesa ngapi?
Hiyo naye hata sijui. Yeye aliniambia tu shamba amenunua akanionyesha document. Na ukweli shamba yenyewe niliona.
Document zenye na document yenyewe imeandikwa jina yako ama majina yake?
Imeandikwa majina yake.
Jesus Christ. Spirit of manipulation. Okay, ni sawa. Sasa mimi nitakwambia tu kitu moja.
Mm. Mm.
Si hata tutashinda hapa sijui tumekufunga.
Mm.
Sawa.
Mm.
Nitakupatia tu mtoto wako roho safi.
Wow, thank you. Asante.
Lakini na wewe utaniambia mahali sister yako ako kwanza. Niende nichukue sister yako na nikuje na yeye, nikuje na sister yako na mtoto wako pamoja, nikupatie mtoto wako, nibaki na sister yako kwanza.
Mm.
Na wewe uende kwa bwana yako.
Mm. Mm.
Si atakuwa amerudi?
Mm.
Sawa. Na padi ya mwisho mshapewa? Mshachukua?
Padi ya mwisho.
Hii yenye alikuwa anatoa hii mimba ya nne. Ile padi ya mwisho.
Tulikuwa tushaichukua lakini hatujafanikiwa kuipeleka. Sister yangu alikuja mwenyewe akaichukua tena sijui penye alitupa.
Okay.
Mm.
Very nice. So mi nataka tufanye kitu moja. Nataka tufanye deal na wewe. And then, sijui kama umeninotice, umenielewa.
Mm.
Mi ni mtu mwenye naweza kufanya udisappear na naweza fanya hata mtoto wako adisappear.
Mm.
Hata huyo bwana wako anaweza disappear by the way.
Mm.
Sawa.
Mm.
But wewe kama mwanamke, huoni unatumiwa vibaya? Imagine, anunue shamba jina yake. Sawa.
Mm.
Kitu ikinunuliwa, hujui hata inanunuliwa pesa ngapi.
Mm.
Hata ile time yenye ulikuwa unapata mimba mnatoa, haujui hata ilikuwa pesa ngapi.
Mm.
Haujui. Hakuna kitu yenye unajua hapo penye uko. Wewe you just following kitu yenye unaambiwa. So mimi nataka tu tupige deal moja na wewe.
Mhm.
Unionyeshe tu mahali penye unaishi hivyo tu. Na mimi nikupatie mtoto.
Unaona pale penye niliacha mtoto wangu. Sasa get next.
Bado mtoto alikuwa bado home.
Mm.
Sawa. Room number?
Number 3.
Siko ground floor.
Mm.
Sawa. So guys, Tumeagree na Lewin. Sianze kugombanishwa juu ya kutaja jina ya wenyewe vibaya. Tumeagree na Lewin. And by the way, ukijaribu kunicheza, first of all naenda ni confirm kama that is the house. Zile funguo si tulizitoa kwa nini, kwa mfuko yako, ni funguo za kwako.
Mm.
Sawa. Naenda kwanza ni confirm it if it is the house. Zikifungua hiyo nyumba.
Mm-mm. Nyumba ni number 2.
Hebu decide nyumba ni namba ngapi haraka haraka.
Number 2.
Nyumba ni namba 2, A2.
A2. Mm.
Si A3.
Mm-mm. Ni A2.
Ni A2.
Mm.
Ujue nikienda nijaribu kufungua, zikatae kufungua. Eh?
Mm.
Ule mtoto wako hutaimuona.
Mm. Mm-mm. Nyumba ni A2.
Na niko serious. Alafu ile kichapo nitasema uwekelee, acha sahii uliguzaguzwa and then unateta. Yaani nitaambia kina Masai wakupige, ukitaka kuvunja miguu. Acha nikwambie. Yaani mimi naweza sema hizi miguu zivunja vunje vidole ikatakatwa moja moja na hakuna kitu yenye unaweza fanya. Sijui unanisikia?
Nakusikia.
Mimi mambo ya by the way, mambo ya magaidi, mi hata sitakangi kujua stories za magaidi.
Mimi si gaidi.
Wewe ni gaidi.
Umeona kama mimi ni gaidi?
Wewe ni gaidi usikii.
Mimi si gaidi.
Wewe ni gaidi. Unachukua dada yako aje unakuja kumtumia vibaya.
Sasa hiyo si ugaidi.
Hiyo ni ugaidi. Hiyo hata ni devil worshiping. Illuminati. Wewe na shetani hivi.
Wewe ishia, wacha kunisumbua, hebu toka hapa.
Wewe na shetani hivi.
Na mbona umekaa na huyo shetani?
Mbona nadhani kuna kitu unaweza nifanyia hata ukiwa hapo na hizo mapepo.
Wewe ishia, ishia.
Ona, wewe fanya aje? Hata shida si by the way si shetani kusema ukweli.
Mm.
Sawa.
Mm.
Unaona wewe mwenye anachukuanga hizo pad na hakuambii kitu yoyote.
Mm. Mm.
Si wewe ni bibi yake.
Mm.
Si unamwambianga kila kitu.
Mm.
Anafaa kuwa anakuambianga kila kitu. Jiulize kwa nini hakuambiangi. Eh? Eh? Si unaona anakubeba ujinga. Na mimba ni zenyu, mimba ni ya sister yako, hizo zingine mimba ni zilikuwa zako. So ningekuwa wewe, Ningejua vile ningedeal na huyo bwana yangu. Anyway, hiyo hata hainihusu. Saa ile kitu yenye nataka ni directions za mahali penye Maggy yako, sister yako. Sawa?
Mm.
So utaharakisha kuongea ongea haraka haraka. Sasa hivi tungekuwa tushatoka.
Si nimekwambia mahali penye nimeacha mtoto wangu kwa huyo mama, alafu get next.
Maggy yako huko kwa nyumba?
Na yako kwa nyumba. Kwa huyo mtu ako kwa hiyo nyumba. Juu nilimwacha kwa huyo mama.
Ujue mama tuko na yeye.
Niliacha Maggy kwa hiyo nyumba. I'm sure ako kwa hiyo nyumba.
Hiyo ya room 2.
Mm.
Sawa. Get next.
Mm.
You get ya blue.
Mm.
Sawa. Ona. So wewe kitu utafanya utalala tu hapa bado.
Ka bado mmenifunga hivi?
Utakaa tu hapa, like, utakaa tu hapa kabisa.
Mm.
Kukaa like kukaa kabisa. Sawa.
Mm.
By jioni nitakuwa nimefikiria kama utalala hapa ama kama tutajua.
Tena nilale na nimekwambia ukweli. Sasa nimekwambia ukweli, nalala aje?
Si tutajua. Tutajua, wewe tulia.
Wewe unaniambia aje wewe?
Sasa ni nini sasa mbona nipigia kelele by the way?
Si kupigia kelele, naweza kuambia aje ukweli alafu unaniambia tena nizidi kulala hapa. Nimeshinda hapa, nimelala hapa, nikishinda nikipigiwa kwa kamba tena bado nataka nilale hapa. Aje sasa?
Unataka kwenda wapi?
Mm. Nifungueni nipumzike. Kuwa na roho ya utu.
Uko na utu hapa penye uko.
Eh, ninayo.
Ukichukua dada yako mtumie vibaya ulikuwa na utu.
Nina roho ya utu kabisa mimi.
Nyamazie bana. Cheki lakini asante sana kwa kuniambia mahali penye Maggy yako. Thank you. God bless you.
Amen.
Na kuongeza naendelea kutia nguvu ukipigwa, eh? Ukipigwa at least unaweza kusustain the pain. Otherwise you're sleeping here. So guys, acha kwanza nikatafute Maggy.
Hebu toka hapa.
Unalala hapa. Kwani unadhani hata nafanya nini hapa hivi?
Toka hapa. Hebu enda huko, tembeza.